Uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa habari za Bongo Flava, Bongo Movie, michezo pamoja na kijamii. Je, wewe ni mgeni katika chaneli hii? Basi usiache kusubscribe ili usipitwe na kila story ambayo inakuja kwako kutokea hapa katika chaneli yako pendwa. E bwana, leo nina story inayomuhusu msanii wa Bongo Flava akitoka kwenye kiwanda cha hip hop kutokea Mwanza, Msodoki the Sun Young Killer, na slogan yake anakwambia ujue mimi sinaga swaga kabisa. Sasa bwana, swaga tumeziona katika ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameposti picha ambayo yupo katika maeneo fulani hivi yaliyopoa, ni hoteli ile kama direction ya posti yake ilivyotuonyesha. Sasa bwana, sio kitu cha ajabu sana kumuona Young Killer kulolo katika maeneo hayo, kwa sababu tumeshawahi kumuona katika kipindi hiki hiki tu aliposti picha akiwa maeneo fulani ya nje ya nchi ya Tanzania, nikimaanisha maulaya huko, so ni big up kwake. Ila sasa kilichokuja kutupa maswali ni kuonekana na mtoto mmoja wa kizungu mkali ambaye alipiga picha akiwa pembeni yake, na sio picha moja, ameonekana pia katika chumba ambacho kinaonekana kama vile ni hoteli room wakiwa na huyo mtoto wa kizungu. Vipi, huyo mtoto wa kizungu ni shabiki tu, lakini shabiki mpaka chumbani au vipi? Au ni mtu wake wa karibu kiasi kwamba anaweza hata akaingia katika room yake au vipi? Au ni shemeji yetu au ni video vixen? Lakini ubaya wa posti ambao ameposti msanii Young Killer katika ukurasa wake wa Instagram, hakuweka caption yoyote, aliweka tu hiyo posti ikimuonyesha yeye pamoja na mtoto huyo wa kizungu wakionekana katika hoteli pamoja na kuonekana katika rumu ambayo huenda ikawa ni room ya msanii huyo Young Killer. Basi kama itakuwa ni shemeji yetu kweli, inabidi atubadilishie ile slogan yake ya sinaga swaga, aseme bana, swaga zipo kwa sasa hivi. Yeah, sasa bwana, msanii Young Killer ameachia albamu yake kipindi hiki cha karibuni baada ya kutoka katika tour yake ambayo alikuwa anaifanya huko nchini Marekani, na sasa ameachia albamu yake ambayo ina ngoma kali na zote zinaendelea kufanya vizuri maeneo mbalimbali. Endapo utakuwa msikilizaji na mfuatiliaji wa ngoma za hip hop, basi hautoacha kuzisifia ngoma ambazo ameziachia Young Killer kwa kipindi hiki cha karibuni, na kama hujazipa sikio basi zitafute na uzipe sikio ujue kitu gani ambacho amekifanya Young Killer kwenye ngoma zake. E bana, tunapenda mziki wake na tunapenda kuona akiendelea kufanya vizuri katika game la Bongo Flava, na kama ameamua kutuonyesha shemeji yetu, basi atuweke wazi ili tuendelee kumkaribisha katika nchi yetu ya Tanzania. E bana, ni story hapo ambayo nimekuletea kwa siku ya leo kutokea hapo Manyuz TV kuhusiana na msanii Young Killer kupiga picha na mdada ambaye huenda akawa ni shemeji yetu. Mpaka wakati mwingine tena kutoka katika chaneli yako hii ya Manyuz TV, tukutane katika video zinazokuja. Ni kuage tu kwa sasa, chao.